Msingi katika kaunti kadhaa hii leo wamefanya maandamano kuishinikiza serikali kuheshimu uamuzi wa mahakama kuhusu masharti yao ya ajira. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Violet Auma, walimu hao wameahidi kuendelea na maandamano hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti tofauti nchini. Walimu hawa wa shule za msingi sekondari wakiahidi abadan katan kurejea darasani hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa.
We are here to demand that the government of Kenya allocate enough money to TSC so that it can employ on permanent terms all intern teachers in Kenya.
Katika kaunti ya Kakamega, wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa walimu KUPPET Harrison Odota, wamesema kuwa walimu wa sekondari msingi wamehitimu na hawafai kuendelea kunyanyaswa.
They must confirm us and compensate us for the work that you have done. We are tired of being used as tools of practices. We are not student teachers, we are teachers.
Yes. 3 teachers in a school of more than 150 JSS students forced to work, or we are supposed to teach all the subjects, those that we did not specialize in. And here, TSC is forcing us to work under conditions of 17,000.
These teachers must be confirmed with immediate effect. And they are arrears. They have worked for this country for the full 1 year, must be paid immediately. Failure to this, we are announcing an industrial action that will paralyze all the JSS learning institutions in this country. That is our position as a union.
Hali sawia na hiyo imeshuhudiwa katika kaunti za Trans Nzoia, Busia, Bungoma, Bomet na Taita Taveta.
We shall endlessly engage in demonstrations countrywide until TSC hears our legal grievances and chooses to honor the court ruling.
Tuahidi ya kwamba tukimaliza mwaka mmoja tutaweza kuingia katika PNP, lakini tunaona ya kwamba baada ya kutupa mkate mmeweza kutupea mawe.
Walimu hao wamewataka wabunge kuacha kuingiza siasa katika mchakato mzima kwa ajili walimu na badala yake kuitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kutekeleza wajibu wao kisheria.
What is happening at the moment, our members of parliament are just dishing out employment letters everywhere. That is wrong. They cannot go and get those letters if the TSC management will not give them.
Walimu hawa wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kuheshimu uamuzi uliotolewa na mahakama tarehe 17 Aprili uliopiga marufuku uajiri wa walimu wanagenzi na badala yake kuwapa nafasi ya uajiri wa kudumu. Iwapo walimu hawa watashikilia kuendelea na maandamano, basi huenda shughuli za masomo zikatatizika baada ya shule kufunguliwa juma lijalo. Violet Auma, TV47.